Ati Ruto aweze akaenda nyumbani. Mimi nazungumza bila woga. Ruto wewe waenda home, wataka hautaki. Thank you. Naitwa James Maingi Kimondiu, SSP Super Speaker wa Bunge tukufu la Changamwe, pale ambapo siasa ya utendeti, siasa ya uhakiki inachanjwa. Mheshimiwa Spika wa zamu, mada ya leo rais haitaki mtu kuzungumza zaidi ya dakika 3 4. Alafu niseme kitu kimoja Mheshimiwa Spika, hekima ni bora kuliko mali na fedha. Na Mheshimiwa Spika, nimegundua kitu kimoja kwamba wanadamu, wananchi ndio wanaweza kudadisi mtu zaidi. Hivi ninavyozungumza hapa, nina hakika 100% hapa kila mtu ashajua nani Kimondiu pamoja na tabia zake. Hiyo halina mjadala. Mheshimiwa Spika, masala ya Gachagua kuunga Kalonzo Musyoka iwapo pengine Ruto atashindwa ama ashindwe. Mheshimiwa Spika, naongea kwenye hii media bila uoga. Mheshimiwa Spika, mahali pema pasipo pema, ukipa pema sio pema tena. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, dalili ya mvua mawingu, kweli uongo? Kweli. Mheshimiwa Spika, ile siku utasikia mwanaume ameota kwamba anazaa usiku, asubuhi anakuta shonde la mavi kwenye kitanda, kwa sababu hakuna katika historia utapata mwanaume ameshakuwa na ujauzito. Mheshimiwa Spika, namaanisha nini? Namaanisha kwamba biashara ya Daktari William Samoei Ruto imekwisha kitambo. Mheshimiwa Spika, not unless kama hamsomi magazeti wananchi. Innostructive Synovate, Infrastructure Synovate recently one. You know, we go with the current affair, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, you should be informed. Kenya imeweka historia kuwa watu civilized kwa kujua yanayojiri. Synovate Infrastructure imeonyesha wanaopenda William Samoei Ruto sahi ni 1%. 1% peke yake ndio sasa hivi kura zikapigwa kesho wanaweza kumpigia. Only 1%. Hiyo sio mimi, Synovate nimesema. Sasa wewe uko hapa ati mtu anakuambia ati Ruto aweze akaenda nyumbani. Mimi nazungumza bila woga. Ruto wewe waenda home, wataka hautaki.
Bila uoga.
Wakenya ndio wenye maamuzi. Usidanganywe na mtu. Wakati tulipokuwa tunashabikia William Samoei Ruto 2022, Ruto alikuwa anauliza, mimi kweli ukiangalia naweza ibiwa? Alikuwa na confidence. Ukweli uongo? Kweli. Sasa hivi confidence iliyo kwenye Wakenya ni kwamba Ruto anaenda nyumbani, na wa kumpeleka nyumbani ndugu yangu si mwingine. Kuna mambo my friend hayahitaji mjadala. Mungu akishaeka wino ashaeka. Na Biblia inasema kalamu ya Mungu haifutiki. Ukweli uongo? Kweli. Nani asiyejua Kalonzo Musyoka hapa? Wa kumng'oa Ruto si mwingine ni Daktari Stephen Kalonzo Mwana Musyoka. Na jana Gachagua, the impeached deputy president since independence till the new constitution of Kenya. Gachagua amerai jamii ya Wakamba, mzaane bila uoga na mchukue kura bila uoga. Wao washaamua. Mheshimiwa Spika, inasikitisha sana Mheshimiwa Spika. One of the contributor hapa amesema ati Wakikuyu huwa hawaungi mtu mkono. Huo ni uongo mtupu. Hakuna serikali Kenya hii, usidanganywe na mtu. Na utaeleza kama hujui siasa ya Kenya. Hakuna serikali ya Kenya itaundwa bila watu wa mlima. Usidanganywe. Na that's why na mimi naongea kama mchanganuzi wa siasa mimi. Nayezungumza hapo na bahati sana. Unazungumza na mchanganuzi wa siasa, sibahatishi. Mzushi. Mheshimiwa Spika, nataka nimalize maneno kwa urahisi tu. Mheshimiwa Spika, Wakikuyu washaamua, Gema ishaamua.
Order, members.
Gema ishaamua kwamba raundi hii ni Kalonzo Stephen mwana wa Musyoka, mpakwa mafuta na Mwenyezi Mungu aliyezifanya mbingu pasi kuwa na guzo. Kwa hivyo mimi nikienda, nataka niwaambie Wakenya sasa hivi ni kujipanga kwa maombi tu, kura zetu haziibiwi kwa sababu zitalindwa na malaika mwenye upanga. Thank you.